Sasa ile situation kama Harmonize anafanya vizuri na Diamond akabweteka, Harmonize mnamuona mbali huko.
Okay, tubaki hapa kwenye mavazi. Siku kadhaa nyuma Rayvanny alitrendi sana kuhusiana na ile suruali ambayo alivaa ikiwa na thamani inasemekana ina thamani ya shilingi milioni 7 za Kitanzania, na hakupita siku nyingi tena akaonekana amevaa koti, na lile koti sijua thamani yake, japo ilisemekana kuwa ni la bei sana. Natamani kusikia comment yako kuhusiana na suruali ya milioni 7 na koti la bei, na vile vile kuhusiana na muziki. Muziki kweli unalipa mpaka mtu kununua suruali ya milioni 7 na koti la bei ya hivyo ya juu?
Siwezi kuijaji suruali ya mtu ashakwambia ni milioni 7. Lakini ukikatiza Kariakoo unaikuta. Sasa ni yeye kuheshimu alichokisema, kwa sababu yeye duka ndo analijua. Lakini pia ile ile duka pia ukitazama kwenye posta za watu wa Kariakoo watakuonyesha suruali kama aliovaa Rayvanny inapatikana kwa 20,000.
Bana, majirani ni AJJJ. Bana, leo ni siku nyingine nzuri tunakutana na mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwenye Instagram account yangu. Umetisha sana, na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kabisa si mwingine ni Danson TK. Tisha naye kwenye Instagram account yake ili ukaone makeke yote ya mjini, au sio? Sasa leo majirani tumepata nafasi ya kukutana na Q Boy Msafi, jamaa ambaye anadili na mavazi at the same time anaimba huyu mshikaji. Sasa nikasema kwa nini simsogelee na tupigane story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya mjini, muziki na safari zake za South Africa. Huwa bwana hazikaukagi. Tupigane story tutapata kujua kila kitu ambacho kinaendelea mjini, au sio? Q Boy Msafi, mambo vipi mzee wangu?
Bana, mimi niseme asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Namaanisha asubuhi unapokuwa umeamka kama kijana, kaipambanie kombe. Ukishaipambania kombe, jioni unaporudi nyumbani hakikisha umeingiza hata kitu kidogo ili uweze kujua, kwa sababu imani za zamani zilikuwa kama kijana unawaza kupata mshahara mwisho wa mwezi, lakini kumbe nowadays unaweza kufight kwenye masaa 24 ukajua nini kimeingia na nini haujaingiza. So ndio maana nikasema kwa mpambanaji ni asubuhi ni tarehe 1, akirudi nyumbani inakuwa ni mwisho wa mwezi jioni. Ndio hivyo yani.
Anyways, Q-Boy tumekuwa tukikuzoea kwenye masuala ya mavazi na kwenye muziki at the same time, lakini hivi karibuni umekuwa kimya sana mzee wangu. Raia wanauliza WhatsApp, Q-Boy mbona yupo kimya? Stress au ni nini kinafanya Q-Boy anakuwa kimya sana?
Ya, ukizingatia mimi ni mtu ambaye nafanya mziki pia nafanya biashara, kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Na kama ni mfanya biashara lazima nakuwa na plan A na B. Kwa hiyo mziki naofanya mimi mwenyewe ndo bosi. Na kama mimi ndo bosi lazima nipambane upande wa pili niweze kufanya mziki. Kwa hiyo unakuja kujikuta kuna kipindi nakuwa sipo hapa, nipo South Africa naenda kupambana. Kama unavyojua lazima tupambane, lazima tutoe jasho ili tuweze kuyasukuma maisha. Na actually ni sio muda mwingi, lakini unajua unaweza kama hivi mimi na ngoma yangu ipo YouTube na bado watasema ngoma mpya lini, umeona? Mimi nawaelewa mashabiki zangu, lakini ile motivation pia inatutengenezea mazingira tuweze kufanya kitu kikubwa, kwa sababu wanavyodai pia inaonyesha kwamba wanahitaji chakula kipya, na mimi funga mwaka soon tu tutaiona.
Kabla tujakazia kwenye muziki, nataka tusogee kwanza kwenye mavazi hapo, tuongee masuala ya mavazi. Hivi tofauti ya designer na stylish ni ipi? Kwa sababu imekuwa ikinichanganya pia mimi.
Stylish ni mtu ambaye yeye anaweza kukuelekeza. Umeona? Anakuelekeza tu bana, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini designer ni mtu ambaye ana create. Ni creativity ambaye yeye anaweza kuichukua t-shirt akaibadili akakuwekea ukavaa kama sketi, au akaitoa kuwa sketi, t-shirt akaigeuza kuwa vest. So ni mtu ana design kwenye ubunifu, ana design. So stylish ni mtu tu ambaye bana, wewe ni stylish, huyo anaweza kukuelekeza, ni mtu wa maelekezo tu. Ndio.
Q-Boy yupo upande gani hapa?
Pote mimi na play. Ndio.
Unaelekeza mtu na vile vile una design nguo gani avae kwa muda fulani.
Ndio.
Ukibaki hapa kwenye mavazi, kuna hashtag yako ambayo inatembea sana kwenye Instagram account yako, vua Vaa OG, right? Nataka kujua hivi kuna mastaa Bongo hadi sasa hivi bado anavaa vitu fake?
Bongo watu wengi wanavaa feki. Yaani watu wengi wote wengi wengi kama ni 180 wanavaa feki. Na nadhani ni kutokana na budget, kwa sababu ukizungumzia OG, OG ni kitu ambacho kipo expensive. Na kama ni expensive, wewe mwenyewe unajua watu wengi wanakimbia kuhusiana na inapokuja kitu ambacho kipo level, kwa sababu OG ukizungumzia ni raba unaizungumzia ni ya dola 200. Dola 200 na hapo ndo unaambiwa hii imetoka Marekani. Ikitoka Marekani ukiivuta kwenye hela hapa Bongo ni 400,000 na upuuzi. Sasa wewe wahesabu ni wangapi wanaweza kuvaa 400,000 na upuuzi kwenye mguu tu. Ila naweza kusema tu kwamba watu wengi wanavaa feki kwa sababu moja ya watu ambao unawaona tu, yani kwamba appearance zao unaona tu kwamba hizi appearance ni mdosha. Ndio.
Ina maana kuwa kuna hata wasanii ambao wanavaa fake lakini wanatuvimbia mjini, wanaonekana kama wamevaa OG na nini.
Yaani mimi nashangaaga namuonaga mtu anavaa miwani ya 3,000. 3,000 Kariakoo na bado anawavimbia mashabiki. Hicho kitu kinanichanganyaga sana. Na bado ukimuona kwenye interview zake anaongea sana. So sio vizuri, lakini mi point yangu ni kujitambua, na wanapokuwa na kuangalia wanahitaji wajifunze vitu vingi. Mi nishawahi kuona, siongelei vibaya, lakini nishawahi kumuona mtu amevaa nguo alafu alikuja kumuona kwenye show amevaa designer zile zile nguo. Yani mfano kama unavaa wewe kama msanii umevaa afu anapita kishando. Kishando unawajua? Ni boda boda fulani wanaachiaga visendo vyao hivi utafikia wanataka kudondoka. Kavaa ile ile vesti uliokuwa unavaa. Wewe unajisikiaje na wewe kila siku unawaambia wewe ni msanii na upo vizuri, unaishi maisha mazuri. Kwa hiyo simaanishi kwamba hawawezi kuwa level moja, lakini namaanisha kwamba wawe tofauti, kwa sababu sanaa watu wanakutazama. Na wanapokuwa wanakutazama basi sawa, unaweza kusema huna kitu, lakini acha mashauzi sasa. Mashauzi ya kusema kwamba sisi tunavaa expensive, sisi tunapendeza. Hauwezi kupendeza na mtu ambaye unavaa kitu cha kawaida. Inaweza kukukosti sana, hususan kwenye sekta ya mavazi. Sekta ya mavazi ina vitu vingi sana ambavyo ukivizingatia unaweza kuwa unatembea. Yaani kuna mtu anakuona upo uchi akikuvalue. Anavyokuvalue anaona huyu mwamba mbona hajachezea kwa 50,000, alafu 50,000 mimi sina mpaga demu wangu tu. Yaani anaona bado anaongea na mtu ambaye ni level ya kawaida sana. Yep.
Okay, tubaki hapa kwenye mavazi. Siku kadhaa nyuma Rayvanny alitrendi sana kuhusiana na ile suruali ambayo alivaa ikiwa na thamani inasemekana ina thamani ya shilingi milioni 7 za Kitanzania, na hakupita siku nyingi tena akaonekana amevaa koti, na lile koti sijua thamani yake, japo ilisemekana kuwa ni la bei sana. Natamani kusikia comment yako kuhusiana na suruali ya milioni 7 na koti la bei, na vile vile kuhusiana na muziki. Muziki kweli unalipa mpaka mtu kununua suruali ya milioni 7 na koti la bei ya hivyo ya juu?
Sina imani kama anaweza kufanya interview akasema amenunua suruali ya milioni 7. Sina imani. Na mziki haujalipa hivyo mpaka ununue suruali ya milioni 7. Naamini ni watu tu wanaweza kuwa wameitengenezea rotation na mzunguko, lakini ubao wa picha bana hauwezi kujua hii ni fake au ni OG. Yaani unapokuwa unaiangalia picha, kwa mimi kama mimi ndo najua. Kwa hiyo sasa siwezi kuijaji suruali ya mtu ashakwambia ni milioni 7. Lakini ukikatiza Kariakoo unaikuta. Sasa ni yeye kuheshimu alichokisema, kwa sababu yeye duka ndo analijua. Lakini pia ile ile duka pia ukitazama kwenye posta za watu wa Kariakoo watakuonyesha suruali kama aliovaa Rayvanny inapatikana kwa 20,000. Sasa milioni 7 toa 20,000, utazame ile chenchi inayobaki kwamba kama kwa mtu ambaye anapambana ataona kwamba kuna kiwanja pia na baskeli. Ndio.
Sasa Q Boy, sisi tunavua fake, tunavaa OG, na maana huwezi kununua suruali ya milioni 7 au 700,000 huko na ushe.
Ina depend kwa sababu ujue kwenye akaunti ikitoka milioni 7 unakuwa na uhakika imebaki milioni 70. Sasa milioni 7 ndio hiyo hiyo bado unaizoom una milioni 10, si ndio? Ukitoa milioni 7 ununue suruali, si ndio? Ikibaki milioni 3, tukikupima vizuri akili yako itakuwa na mawenge. Sasa ni stanti ambayo mtu anaweza kuitengeneza au akajitengeneza yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna asiyetaka. Yaani mi uzuri wa maisha tunayoishi ni kama ukimwi, kila mtu hana. Yaani kila mtu anataka ajiweke mazingira mazuri sana. Sasa hakuna anayetaka kukaa pabaya, lakini mimi siwezi kisha waaminisha watu umevaa suruali ya milioni 7, bila shaka kuna uhakika akaunti imeshiba sana. Lakini kwa mziki wetu, kwa level ambazo watu wanaenda wanapambana, wanaweza, kwa sababu hela si unajua ndo jeuri. Ila kwangu mimi akili yangu haijakubali hicho kitu. Kwangu mimi.
Q Boy anakataa kabisa mtu aweza akavaa suruali ya milioni 7 kibongo bongo.
Kwa bongo hapa hapana, sidhani. Sijawahi muona. Na kama yupo nipe jina lake. Kwa sababu hizo suruali hupewi tu suruali, yani kwamba unanunua suruali, lazima watakuweka kwenye rekodi. Milioni 7 bro, isikie hivyo hivyo bro. Isikie ni hela, ni hela, yani ni hela, ni hela kabisa. Ndo gari hii unaiona kama nimejiegesha hapa. Sasa utanunua suruali au utanunua gari, lakini kila mtu na choice yake, ila mimi siwezi, sikubaliani na hicho kitu. Mimi sijakubaliana nacho.
Anyways, hivi mitandao ya kijamii ina impact gani kwenye maisha ya Q Boy Msafi?
Mitandao ya kijamii inanisaidia tu kufikisha taarifa, lakini nafikiri naidai vitu vingi kwa sababu mitandao pia ndo chanzo cha kutufanya twende down au twende juu. Kwa hiyo nikisema naidai inamaanisha nahitajika kufanya vitu vingi sana vikubwa ili mtandao uweze kuniweka kwenye ile level ambayo mimi nahitajika kuwepo. Ila nikizingua, kwa sababu nowadays unakutana mtandao ndo unamfanya msanii ana drop. Unafanya na mtu interview, ana mixi, au Q Boy ameongea kuhusu Rayvanny, asema hawezi kuvaa nguo ya milioni 7. Wakati ukifata kauli yangu mpaka namaliza, unakuja kujikuta kwamba mimi sijazungumza kile kitu, ila mimi nimesema mimi nimekataa. Mimi nimekataa, Bongo hakuna mtu anaweza kuvaa suruali ya milioni 7. Yaani hakuna, hajatokea huyo tajiri.
Kuna ile kimtamtaa watu kwenye mitandao ya kijamii watu tunachukuliana poa sana. Hivi Q Boy ishatokea mtu anakuchukulia poa, na ukigundua kwa mtu anakuchukulia poa huwa una react vipi kwake?
Mimi ananichukulia poa, naonaga kama anapoteza muda, kwa sababu nikizingatia nikimweka kwenye ratiba zangu naona kama hayupo kabisa. Sasa mimi ananichukulia poa, nafikiri ni mzazi wangu tu. Ila mimi ukinichukulia poa na kujumlisha, nafikiri utakuwa unaenda Mwenge, mimi naenda airport. Tutapishana hapo. So sidhani kama mtu kukuchukulia poa sio kitu kizuri, sio kitu kizuri sana, lakini ukiona mtu mmepishana, basi hiyo sio mwana. Hivyo.
By the way, huyu mtu ambaye anamchukulia poa mwenzie, yeye anapanda daladala, wewe unaenda airport. Q Boy, safari za South Africa zilikuwa nyingi sana. South pamekuwa kama nyumbani, is it?
Mimi South ndo nyumbani kabisa, yani ukiachana mi life yangu mimi nilikuwa naishi South Africa. Mimi nilikuja Bongo tu kwa bahati mbaya. Ndio.
Anyways, South Africa ni kama nyumbani. Bongo tulikuja kwa bahati mbaya. Na kwa kitu ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe, sijui WCB, sijui Zari na nini, raia wengi walitamani kujua kuwa labda kwa zile safari za Q Boy kwenda South na nini, ilishafika time akafikiria kwenda kumsalimia Zari, kwenda nyumbani na nini, kumcheki Tifa, Nilan.
South nimekwambia ni yani ndo maskani yangu, ndo chimbo. Sasa kama Zari akiwa chimbo ina depend sasa mimi kama nitakuwa free au sitakuwa free, lakini target yangu ni kwamba Mimi nikienda South simfuati mtu yoyote, naenda kufanya mitikasi yangu, kwa sababu ikiwa mimi nimepata time ya kwenda kumuona nitaenda, lakini kama sikupata time nakuwa niko busy, na hususan uzuri wa mambo kwamba yeye yupo Pretoria, mimi mitikasi yangu naifanyia Durban. Kwa hiyo tunapishana sana, yeye yupo mbali na mimi sana. Ndio.
Anyways, tugande hapo hapo. Zari sasa hivi yuko Bongo, ametua juzi na tumeona mapokeo yake kwenye mitandao ya kijamii, watu jinsi ambavyo walimpokea, kila mtu alikuwa na furaha hasa kwa familia yake na vitu kama hivyo. Nataka kusikia comment yako jinsi ambavyo Zari alishuka na kwenye mitandao ya kijamii vurugu ambalo lilikuwa, kila mtu akimwongelea Zari. Comment yako ni ipi kuhusiana na hilo, na umefikiria labda kwa sababu ulikuwa Pretoria, yeye anaishi Pretoria, unaishi Durban mkiwa South. Kwa Bongo labda sasa hivi amerudi, ishafika time Q Boy akasema nikamsalimie, labda ningepiga naye story na vitu kama hivi, kuongea yale ambayo yalipita labda au sasa hivi.
Sidhani, kwa sababu mi kwenda kumsalimia nitakuwa na sababu maalum za kwenda kumsalimia, si ndio? Lakini ikiwa kama sina sababu maalum nitaendelea na mitikasi yangu. Kama mimi nilikuwa nimesafiri nimekuja jana, si ndio? Haya mazingira nitatazama. Unajua kitu kimetufelisha sisi, tupo bize kuwafata watu ambao na wao wako bize kufanya yao. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba unajishughulisha na shughuli ambayo sio yako, kwa sababu yule unajishughulisha naye yeye ana shughuli yake. Kwa hiyo unakuja kujikuta wewe unakuwa unajichoresha. Sidhani umenielewa. Ila pointi yangu ni ikiwa kutakuwa na nafasi pia nitaenda kumuona, ila mimi naweza kusema tu ni mmoja wa watu ambao nimefurahishwa na yeye kuja kumuona baba watoto wake na kuiona ile familia inaendelea, wapo vizuri. Mimi nasema tu Mungu awabariki. Ndio.
Kwa story ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, kipindi ambacho unatoka WCB ilikuwa inahusika kuwa Zari ni mmoja wa watu ambao walihusika wewe kusimamishwa kazi ya WCB. Natamani kusikia kitu kuhusiana na hilo, ni asilimia ngapi au kwa asilimia ngapi Zari alihusika kwa wewe kusimamishwa kazi ya WCB?
Sidhani wala haina hata asilimia yoyote, kwa sababu Zari alikuwa na play part yake, na Zari yeye hakuwa naona, niona wa WCB, si ndio? Yeye hajahusishwa na kitu chochote cha WCB. Na nafikiri hizo ni rumors tu na ni maneno ya uongo hayo. Ndio.
Imeshafika time Q Boy akatamani kurudi WCB kufanya kazi kama zamani.
WCB nasemaga kila siku ni nyumbani pale. Ni nyumbani, ni sehemu ambapo nisiporudisha fadhila au shukurani, mimi nitakuwa ni mwizi wa fadhila. Sisi kama Waislamu tunaambiwaga aliyekusaidia hata chembe ya tonya la maji shukuru, kwa sababu ile nafasi pia walikuwepo watu wengi wangeipata, ila ulibarikiwa wewe. Kwa hiyo wale mmoja ya ukimzungumzia Q Boy Msafi mpaka anafika hapa, pia kuna ujenzi wao wamesaidia mpaka mimi nafika hapa. Kwa hiyo nikiacha kurudisha fadhila na kuwashukuru nitakuwa nimekosea, afu nitakuwa ni mwizi wa fadhila. Ila niseme tu kuwepo nao pia, kwa sababu ni moja ya familia yangu pia, yani kutokuwa nao kuna mapungufu ambayo yalikuwepo, lakini kama unavyojua unapokuwa mkubwa na umetoka nyumbani, jukumu lako ni kwenda kupambana ili na wewe ukajenge familia yako. So na mimi nilivyotoka nao naendelea kuijenga familia yangu mpaka pale itapofikia, then tutajuzana tu kwamba bana, mimi sasa hivi na mimi nina mke na mtoto, nina watu wawili au nina wasanii wangapi ambao wapo nyuma.
Hali ngumu sana, alikuwa na stress sana na vitu kama hivyo. Ishafika tu ukawa na maamuzi magumu labda kufikiria kitu, let's say sema kwa ubaya, labda kujiua na vitu kama hivyo.
Kila binadamu ana maamuzi yake, na hayo maamuzi huwa yanakuja wakati, yanaweza kuja wakati sio sahihi au wakati sahihi, kwa sababu kuna watu ni matajiri pia unasikia wamejiua, kuna watu ni maskini pia unasikia wamejiua. Kwa hiyo ni kutokana na depression ya akili ambayo inakupeleka. Lakini nyuma mimi hapa situation yangu haikuwa nzuri, ni kweli, kwa sababu nilikuwa naumwa na ile situation ilinitengenezea mazingira ya vitu vingi, ikanifanya mimi kuwajua watu, ikanifanya Kuona kwamba kumbe binadamu kwenye cycle ya matatizo ndo unawajua rangi yao inafananaje. Kwa hiyo haikunipelekea kwenda mbali sana kwenye akili kwamba nichukue hatua ya kujiua, kwa sababu unajua mimi namshukuru Mungu amenipa fahamu ya kujielewa au kujitambua. Kwa hiyo mimi nilikuwa najitambua tu kwamba huenda hii safari Mungu kanipitisha, kuna kitu anataka anielekeze au anionyeshe. Mbeleni naamini kuna faraja. So mimi ni mtu ambaye napenda kumwamini Mungu na nikiamini kwamba nyeusi unayoiona leo kesho itakuwa nyeupe.
Okay, kuna mtu nipigania story akaniambia kuwa Mondi ni mtu fulani hivi ambaye kama akikufungia vioo, yani kama akisema simtaki huyu mtu basi hamtaki kweli. Imefika tu kuwa Mondi hata ukimpigia simu hapokei simu zako labda.
Sidhani. Sidhani. Mwamba tunaongea, tunachati, tunapeana mawazo, lakini ukizingatia yule mwamba ana vitu vingi sana. Ana watu wengi sana. Hivi sasa ndo amekuwa na familia, yani kuna vitu vingi vipo. Ila ni mtu ambaye wasiomjua waweze kujua. Ni mtu hataki kuroll na mtu ambaye hafanyi naye kazi. Yani wewe kama sio haupo kwa sababu fulani ya wewe kuonekana kwamba unafanya, yeye huwa hamvuti mtu tu twende tunatembea, hapana. Hiyo time hana. Anakuwa na wewe au saiko na wewe ukiwa na faida naye, na ndo strategy ya kupambana kwa maisha. Maisha kuna watu unawaweka ni mizigo, kuna marafiki uko nao ambao hawana msaada wowote, lakini una roll nao. Haiwezi ku make sense. Ni bora uwe mtu mmoja ukijua unapambania kuliko kuwa na watu wengi alafu na wale watu wengi hawana faida na wewe. Ndio.
Okay, kipindi ambacho upo ndani ya WCB na ulikuwa unafanya nao kazi, tuliona Diamond alikuwa akipambanishwa na ALIKIBA, lakini hapa katikati sasa unaona muziki umebadilika, vitu vimebadilika sasa, na baadaye Harmonize alivyotoka watu wakamweka sasa Harmonize na Diamond, yani Diamond anapambanishwa na Harmonize. Unadhani ni sawa kwa Harmonize kupambanishwa na Diamond Platnumz?
Naongea kielimu sasa. Unajua mziki upo hivi. Ukiregeza kuna mtu anapita. Hasa bila shaka paka wamemweka Harmonize kwenye level ya Diamond, which means nyuma ya Diamond kuna Harmonize ambaye anafanya vizuri, kwa sababu hawawezi kukuweka kwenye level, kwenye balance ya mtu ukiwa wao ufanye vizuri. Umenielewa sijui? Sasa ile situation kama Harmonize anafanya vizuri na Diamond akabweteka, Harmonize mnamuona mbali huko, ikiwa atachukulia poa, kwa sababu ujue mziki wasanii wengi tumewakosa kwa kurizika pale walipokuwa. Umenielewa? Kwa hiyo jitihada za msanii ndo zinamtoa A zinampeleka YZ. Harmonize anachokifanya na watampa, kwa sababu ujue inasadikika kwamba Diamond Harmonize ni zao la Diamond, si ndio? Lakini pia huyu Harmonize haimaanishi kwamba yeye tayari ndo asharizika kuishia pale. Anaendelea kupambana na kufanya kazi zake. Sasa watu ndo wanampa crown, yeye bana, wewe utakuwa zaidi ya mtu fulani. Kwa hiyo hizo ni changamoto na chachu kwenye mziki na zinahitajika pia. Nachoweza tu kusema kwamba Harmonize apambane au pambanie mziki wake anapotaka kuupeleka. Diamond na yeye ashafanya vitu vingi, ashafanya vitu vingi, lakini kwa sasa hata akisema yeye ana staff, ana historia ashaitengeneza ya hapa Tanzania. Lakini mziki unajua ukiregeza mtu anapita. Ndo pointi yangu mimi. Ila hizi zipo hizi, hata mimi nipo mtaani nazisikia kwamba nowadays dogo anafanya vizuri, nowadays hivi. Lakini sasa kumbuka Diamond sio msanii wa vile kwamba wanasemaga anaikufundisha hii michezo ya ngumi ya karate, anakufundishaga 99 moja anabakiana nayo mfukoni. Sasa mtu mzima utanielewa namaanisha nini? Umenielewa sijui? Ndio hivyo yani.
Okay. Ina maana kuna engo yake Diamond ameweka pembeni hakuitoa wakati yuko naye na nini?
Amna, hizo ni secret za kazi. Siri ya kazi mtu anakupaga.
Anaweza kukupa gari akabaki na mafuta. Anakwambia bana wewe nenda airport, lakini kisima cha mafuta anacho. Kwa hiyo upo huko unapokwenda, anajua kwamba ukienda kule lazima hasa ni wewe sasa juu kwa juu kule unapoelekea uunganishe waya, yani kwamba usirudi nyuma, uunganishe waya ukutane na Mwarabu, bana mimi nataka lita 600 huku, manake huku nitaishia. Kwa hiyo ni akili, utaongeza akili nyingine uweze kujiongeza mwenyewe, kwa sababu muziki ni kujiongeza. Ila short and clear ni kwamba wasanii wengi tuliowakosa ni kwa sababu walikuwa wanaridhika na pale walipofikia. Sasa wanapokuwa wanaridhika, wanakuja watoto ambao wao wanaonyesha wana njaa kabisa, wanapita. Jitihada ndo zinamfanya msanii kuwepo kwenye level, kwa sababu kuna kipindi maskini ya Mungu msanii anawekwa na watu, bana wewe jitihada ulizozifanya unafaa hata huyu hawezi kukupata. Ila pia hizo zisikujaze, kwa sababu zinapokuwa zinakujaza ndo zinakufanya unafanya vitu tofauti tofauti. Hivyo.
Anyways, umeongelea kuhusu ukilegeza kwenye mziki kuna watu wanakuja wanakaa nafasi yako. Zamani Diamond alikuwa anapambanishwa na ALIKIBA. Ina maana kuwa kwa kile ambacho amekiongea ALIKIBA amelegeza kwa kiasi fulani, ndio maana Harmonize amekuja umeweka hapa katikati.
Namaanisha kila mtu ana play. Unajua uzuri wa Mungu amempa kila mtu ale urefu wa kamba yake. Mimi naamini alichokifanya ALIKIBA, yeye ameplay kwa urefu wa kamba yake. Diamond akaja akaplay urefu wa kamba yake. Harmonize ndo unamzungumzia na yeye ana play. Kwa hiyo watu zile juhudi au jitihada zao ndo wanaziona ni kwamba huyu ana deserve kuwa sehemu fulani. Nikiwa na maana kwamba hata uwe legendary au hapo ulipo, ukijionyesha tu kwamba umeridhika, kuna mtu yupo nyuma anataka ku overtake. Hivyo.
Okay, Q Boy umepata nafasi ya kuitazama ngoma mpya ya Harmonize inajulikana kwa jina la Ushamba, na mle ndani kuna mtu amemweka mfanana kama Diamond, mwenyewe anasema ni Pacha Mondi. Hilo unaichukuliaje? Ndio ushamba wenyewe au
Mimi ningependa watu wajue muziki una strategy nyingi sana za kufanya biashara. Umeona? Watu wasiojua strategy huwa ndo wanaharakia kuropoka. Kwenye stunt ya kutengeneza kitu chako kiweze kwenda, unatafutaga wa kufa naye. Na ukimuona kwamba huu ndo wa kufa naye, unakufa naye ili uweze kufika. Lakini pia kitu ambacho nachoweza kuuliza, nyimbo inaitwaje?
Ushamba?
Kama nyimbo inaitwa Ushamba, basi Harmonize alichokifanya, alifanya ushamba wa biashara ili uweze kuwa ushamba wa hela. Umenielewa sijui? Kwa hiyo sio unachokiona kinaweza kuwa sahihi kwenye akili yako, hususan kama watu wa stunt au watu wa kufanya strategy ya ngoma zao ziweze kwenda. Mtu nyuma anaweza kufanya kitu ili mradi mkizungumzie, kwa sababu msipokizungumzia inakuwa sio biashara. Umeelewa? Kwa hiyo kama ushamba aliona kwamba kufanya kile kitu ndio ushamba wenyewe, basi acha afanye ushamba ili iweze kuwa ni ushamba wa biashara. Ni hayo yani.
Anyways, bana majirani, nadhani mtakuwa mmesikia kile ambacho Q Boy Msafi amekiongelea. Sasa Q Boy, kabla sijakuacha mwanangu, nataka uongee na mashabiki wako ambao kila siku wamekuwa wakikusupport since day one, since ulipotoka kule mpaka hapa ambapo upo. Nadhani kuna watu wanapenda kazi zako za muziki na hata mavazi na vitu kama hivyo. Talk to them bro.
Mimi niwaambie tu kuna kazi yetu mpya inaenda kwa jina la Foleni. Ukiachana na Foleni, nyuma yake tulikuwa tumetoa ngoma inaenda kwa jina la Kongoro. Zipo YouTube, zinafanya vizuri. Naamini support yenu nimeiona, lakini tuendelee kuzigusa na kulike na kuview kwa sababu hizi vitu zinahitaji support. Na kama unavyojua msanii hawezi kufika popote bila shabiki ambaye yupo nyuma na kuweza kumsupport. Naamini tunaweza kuwa hatukimbii, lakini tunajikongoja, ila safari yetu ni kufika wote tulipokuwa tumelenga. Sasa mimi kama mimi bana, ni waombe tu msaada, tuendelee kupeana support, tuendelee kupeana michongo, tuendelee kushauriana, kwa sababu naweza kuwa najiona nipo sahihi, kumbe sipo sahihi. Ila unachokiona kwangu ni mapungufu, simaanishi kwamba mimi ni malaika, namaanisha kwamba ni binadamu, naweza kufanya mazuri na nikafanya mabaya pia. Nikosoe, nielekeze, Tupambane tuweze kufika pale tulipokuwa tumelenga. As you know, kijana kama kijana, kila mtu ana malengo ya kufanikiwa, na mimi siwezi kufanikiwa kwenye nachokifanya bila kuwa na support, na support hii yangu ni mashabiki na wale ambao wapo nyuma na kuweza kunisupport, wadau, media, umeona, kina Carrymastory mnatusababishia pia kufika pale ambapo kuna watu wanahitaji wajue Q Boy ana plani gani. Lakini pointi kubwa ni nafunga mwaka ambayo naweza kuiachia soon tu. Nipo mbioni kufanya video yake. Naamini Mungu akituwekea wepesi tutasomana, ila more information tukutane Instagram natumia QBoyMsafi_TZ, pale utajua nini kinachoendelea, fanya kufollow pale.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.